Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Rafiki yangu unapoendelea kunisikiliza leo, Mungu ametupa neema. Leo tunataka tujifunze mambo 7 ambayo ni mfumo na ujuzi wa maisha ya mapenzi, na ukikuta umeyakosa, ina maana mapenzi ya kimungu hautoweza kuyapata kwenye maisha yako. Lakini si hilo tu, ina maana utageuka matope, kanyagio na kitu ambacho ni cha kushangaza kisichofaa wala kisicho na thamani hapa duniani. Kumbuka maisha hapa duniani, kila unachokihitaji ni uchaguzi. Mungu alikupa neema ya kukupa akili, ya kukupa maamuzi, ya kukupa na hisia. Kwa hiyo maamuzi yako kwenye nafsi yako lazima yakuongoze kufanya kitu sahihi. Sasa hivi vitu ni vitu ambavyo lazima jitahidi kuvifanya kama hutaki kuwa kituko, matope na kitu kisichofaa kwenye maisha ya uchumba au maisha ya ndoa. Cha kwanza, jua kusamehe, kuachilia, lakini pia jipatie muda wewe wa kujiboresha katika Bwana na kujithamini katika Bwana. Wengi tumaini na ubora wa maisha yetu tunategemea kwa wanadamu, lakini tunapompa Kristo anaweza kutuboresha, maana utajiri wote umestirika kwake. Soma kitabu cha Waefeso 1:3. Lakini pia hekima na maarifa vyote vimestirika kwake. Kwa tukiwa na Kristo tumekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Lakini pia anaweza kutuhuisha Roho wa Mungu. Soma kitabu cha Warumi 8:11. Sasa cha pili, lazima ujue kanuni za ndoa. Kanuni za ndoa, lazima uwe tayari kumheshimu mwenzi wako, kuwa mwaminifu. Lazima mke amtii mume wake na kumnyenyekea, lakini mume amheshimu na kumthamini mke wake kama kiumbe ambacho hakina nguvu, ili maombi yake yasizuilike. Lakini pia lazima kuwastai watoto, ili watoto kuwalea kwenye misingi, wasije wakawa ni aibu na tukano. Lakini pia lawama, ugomvi, marumbano, kutoelewana, kubishana, kushindana kwenye ndoa ni vitu ambavyo lazima viondoke. Yote kwa yote, mnatakiwa muishi maisha yasiyo na wapanda farasi wanne wa mawasiliano kwenye mapenzi. Yani mawasiliano yenu lazima yawe ya kimungu na ya kupendeza na yawe ya uwekezaji ulio sawa. Kwa hiyo mmoja asione ni bora kuliko mwingine. Tena yeyote anayejiona bora kuliko mwingine hapa duniani, huyo hana akili. Lakini usikubali kuzini. Maandiko anasema zinie na mwanamke hana akili kabisa. Usizini nje ya ndoa. Mama, usiuze mwili wako nje ya ndoa, na baba, usinunue malaya nje ya ndoa. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue kanuni za uchumba. Dada, kaka, hakuna kuzini kabla ya ndoa, hakuna kuzalishana kabla ya ndoa au kuzaa watoto kabla ya ndoa, kuhonga, kufanya vitu vya ajabu vya ndani ya ndoa kwenye uchumba. Mara unaanza kumlea mtu kama mme na mke ndani ya uchumba, utakuja kujuta. Hayo yote kimbia, yaache. Lakini kitu cha nne, lazima uwe tayari kujua muda wa kukimbia, hususan kwenye uchumba, kama mchumba haeleweki. Kuna watu leo wametumiwa miaka 2, 3, 4, watu wanakuja na kuondoka, anakutumia, anaondoka, anatumia, anaondoka. Kumbuka hayo yote ni machukizo. Unazini kwanza, alafu unachezewa. Hayo yote ni mambo ya kishetani yasiyompendeza Mungu. Lakini kitu cha tano ni msimamo wako uwe chanya, uwe na misimamo kwenye maisha. Uwe na msimamo. Kuna vitu usikubali. Kuna wamama wengi leo wapo kwenye ndoa, lakini wanalalwa kinyume na maumbile, kinyume na utaratibu. Wababa wengine sasa wamekuwa ni vitu vya ovyo, wana waharibu wa binti na wamama kwa kulala nao kinyume na utaratibu ule wa kawaida wa asili. Hayo yote ni machukizo. Mama, uwe na msimamo. Ukiona mwanaume yuko hivyo, bora umkimbie, maana huyo atakupeleka jehanamu. Lakini pia dada, angalia maisha yako, usije ukafanya hivyo, utakuja kupata magonjwa na mateso. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na misimamo pale ambapo mtu haeleweki, hususan kwenye uchumba, uwe tayari kumove on mapema. Lakini kitu cha sita, lazima ufanye maamuzi sahihi ya kuchagua kitu chenye huruma na upendo Na thamani kuliko kuangalia tamaa za mwili, macho na kiburi cha uzima, ukawa na tamaa ya mali, tamaa ya uzuri wa sura, umbo, jinsia. Unaangalia hayo ambayo ni ya kupita baada ya kuangalia moyo, mwisho utakuja kujuta. Lakini namba mwisho, namba 7, ni lazima ujue muumba wako, umtegemee, umtumainie, umpe tumaini lako. Wengi Yesu Kristo hatumuhusishi kwenye ndoa, kwenye uchumba. Mambo tunapolitia maji ndipo tunamkumbuka kumuomba, na hapo kumbuka, usipoanza naye safarini hatomaliza na wewe. Lakini chochote ulichoanza naye Bwana utamaliza naye, usipozimia moyo wala kuchoka. Nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus name. Shalom.